Ni vilio pamoja na simanzi katika jiji la Arusha. Hapa tunaongelea kata ya Terrat. Basi panapo saa 10 ya leo alfajiri palitokea ajali mbaya sana na watu watatu kufariki pale pale. Ni bwana mmoja ambaye alikuwa na dada yake pamoja na mtoto mdogo, walikuwa kwenye toyo wakiwa wanamtoa mtoto mdogo hospitalini akiwa basi amepangiwa sindano za masaa, na ilikuwa ni saa 10 alfajiri wakiwa wameshapata huduma kutoka hospitalini, mtoto ashachomwa sindano na wako tayari kurudi nyumbani. Na hiyo saa 10 alfajiri katika ya Terrat, barabara ya East Africa, hapo ni jijini Arusha, ndipo walipokutana na gari ambalo bado halijajulikana kama lilikuwa ni gari au ilikuwa ni semi au lilikuwa ni gari la aina gani, na lilipowagonga waliweza kufariki pale pale, kaka pamoja na dada pamoja na mtoto wa dada waliweza kufariki pale pale. Basi panapo asubuhi ya leo ndio kama unavyoona polisi wameweza kufika, mkusanyiko mkubwa wa watu, na hili ndilo eneo ambalo ajali ilitokea. Hiyo ndio damu iliyomwagika. Hapa ndipo walipoweza kugongwa. Polisi wameweza kufika kuripoti habari, kuandika matukio, kujua chanzo, na pamoja na juhudi zao zote mpaka sasa hajajulikana kuwa hawa walipato au waligongana, ni kitu gani kiliwagonga, lakini kwa mahesabu ya kawaida ya haraka ni kwamba basi walivyokuwa kwenye toyo waliweza kukutana na gari ambalo liliweza kuwagonga. Aidha basi toyo haikuwa na taa au gari lililokuwa linakuja halikuwa na taa, ndipo akaweza kutokea. Na hizi ni moja ya ajali ambazo zimekuwa zinatokea kwa kasi sana Tanzania pamoja na jiji la Arusha, lakini wafiwa pamoja na walioumizwa ambao pia ni watu wa jirani ya eneo hili hili la Terrat, pamoja na majirani, ndugu jamaa na marafiki. Sisi kama Kiswahili tunawapa pole sana. Mungu awape wakati mzuri, awape ujasiri. Ila lillahi wa ila lillahi rajiun. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Amen.